Zarina Hassan kwa namna tofauti tofauti bado anazidi kuwaaminisha watu ama kuwapa majibu wale wote ambao wanahisi huenda Zari the Boss Lady bado yupo kwenye mahusiano ya chini chini ama ya kuibia na Diamond Platnumz. Japokuwa Zarina Hassan huwa anajitahidi sana mara kwa mara kuthibitisha kwamba yeye amesha move on na kutupostia mpenzi wake mara kwa mara na kutuonyesha kabisa sura. Bora hata kipindi kile watu walikuwa wanaona ni mapenzi feki kwa sababu sura ya yule King Bae mpaka wanaachana hatujawahi kuiona. Lakini ya huyu ni akaunti yake tu, majina yake ndo anayotafutwa sasa hivi, lakini kwa habari ya sura na mambo mengine kama hayo ni mtu ambaye anafahamika. Na hii yote ni anatamani watu waondoe zile fikra za kwamba yeye bado yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, while walisema hawako kwenye mahusiano. Na hiyo yote ni kwa sababu ya maisha yao Zari na mzazi mwenzake namna wanavyoishi. Kuna siku nilisema kabisa hawa co-parents yao jamani ni ya kizungu. Bongo hauwezi ukakuta mambo haya. Kwa sababu Bongo yani kama umeachana na mzazi mwenzako, hakika hata kuonana huwa ni nadra sana. Unaona? Na hata kama mkionana sio ile bata kivile, yani bora hata amchukue mtoto wake aende akaspendi naye, lakini wewe mama unakuwa kama una kisirani fulani hivi kusema utoke na yule baba na mtoto wako siku akitaka kuwatoa out kwa namna moja ama nyingine. Lakini Zarina anakuwa anafanya hayo yote kwa ajili ya furaha ya watoto wake. Huwa anasemaga kwamba anafanyaga hayo yote kwa ajili tu ya furaha ya watoto wake na si kingine. Lakini watu bado wanazidi kuamini kwamba huenda watu bado wako pamoja. Ni co-parent aina gani hii jamani? Sasa Zari baada ya kurudi South Africa weekend ya kwanza kabisa baada ya kurudi, kwa sababu tunafahamu alikuwa huku Bongo, alikuja tarehe 1 June. Unaona, na aliondoka kwenye weekend iliyopita. Lakini sasa ni hii hapa ni weekend ya kwanza kabisa tunamuona amepokelewa vizuri na King Bae wake. Kupitia Insta story yake kwenye page yake ya Instagram Zari the Boss Lady, kuna picha za chumbani ameziposti akionyesha ni namna gani walivyomisiana kwa muda mrefu, na ni picha ambazo hatukuziona kwa muda mrefu pia, kwa sababu unafahamu kipindi kile ilikuwa ni kipindi cha mwezi mtukufu. Kwa hiyo na wao walisema kabisa ni kipindi kile walikitumia kama mwezi mtukufu unavyotaka kutumia, yani unavyotakiwa uishi ndani ya mwezi ule. Na ndio maana hata kuna siku aliposti akasema kwamba Ramadhani inakaribia kuisha, na akasema kwamba namna ambavyo alimmiss mpenzi wake kwa namna moja ama nyingine, japokuwa kuna watu ambao walipeleka mafikirio yao kwamba alikuwa na Diamond Platnumz, mbona King Bae haonekani, mbona nini, wakati ilikuwa Diamond alienda kule kipindi cha Ramadhani unakumbuka, na alivyorudi alikuja kula sikukuu ya Idi huko. Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo hata Zari pia alikuwa wameuheshimu ule mwezi, na ndio maana hata King Bae tulikuwa tumuone mara kwa mara, lakini watu wakawa wanamshusha thamani Zari, wanamwambia wewe ni mtu wa aina gani, hauna heshima, upo kwenye mahusiano huko, lakini kipindi hiki umemwona Dai yupo huko ndo unajiachia naye, umemsahau kabisa Dark Stallion wako na mambo mengine kama hayo. Sasa nahisi hii pia ni ndio siku ambayo amepata muda mrefu zaidi wa kukaa baada ya Ramadhani labda kuisha na mambo mengine kama hayo, kwa sababu umeona kabisa kwamba mambo mengi sana yaliingiliana, pengine hawakupata muda wa faragha kama hivi yani, kwa sababu ameposti kabisa picha akionyesha kwamba yuko na King Bae, yeye amevaa zile pajama, lakini mwenzake amekuwa amevaa hajavaa kitu chochote, yani unamwona kabisa hapa ni kama ndani hana vest wala hana shirt. Kwa hiyo unaona kabisa hapo ni mazingira ambayo ni ya ufaragha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni mapokezi, huenda kila mmoja alikuwa anamsubiri mwenzake kwa bashasha kubwa, kwa maana kwamba maybe hawakuonana kwa muda mrefu. Na unafahamu Zari alikuja zake huku Bongo kwa ajili ya kazi zake, alikuja na watoto. Sasa hii ni picha, hizi ni picha ambazo hata ukienda sasa hivi uzioni inaelekea aliziposti then akazifuta. Zinazoonekana sasa hivi ni za party. Weekend pia alikuwa na rafiki yake ana celebrate birthday party, alikuwa na birthday party yake, kwa hiyo alikuwepo pale. Na isi baada ya kumaliza hiyo party labda ndo akajoin na mpenzi wake na kutuma picha za aina hiyo hapo, kudhihirisha kwamba huko kwa Diamond Platnumz wale waliokuwa wanahisi kwamba eti Zari alikuwa na lala one room na Diamond Platnumz ama bado wako kwenye mahusiano, hapana, anamheshimu mpenzi wake na bado anaendelea kuwa na bado yupo kwenye mahusiano naye. Na hata huyu King Bae wake Zari alishatuambia ni mtu muelewa sana, kwa maana kwamba hata pale Diamond alivyoenda South Africa alimwambia bana, mzazi mwenzangu atakuwa around.
Unaona, na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea King Bae alikuwa anafahamu na alikuwa anasema kabisa kwamba hakuna shida, na anasema kabisa kwamba King Bae hajawahi kulala kwangu wala Diamond hajawahi kulala kwangu. Sema Zari alivyokuja South Africa, kwa kuwa alipokelewa na tukaona usiku ule alikuwa pale kwa Diamond, watu wanahisigi kwamba Zari akifika pale huwa ana explain, yani anakuwa na Diamond muda wote, na yani hata kulala jamani. Ina maana jumba lote lile likose vyumba vya wageni jamani. Likose hata chumba cha kumweka tu Zari, yani alale tu peke yake kwa namna moja ama nyingine. Na kuna ile picha ambayo Zari alionekana na yupo kwenye kioo, alikuwa anaipromote ama anazungumza kwa habari ya charity yake ama event yake ambayo ilimleta Bongo sasa ya tarehe 2. Alikuwa yupo kwenye kile kioo, watu wakasema jamani, hiki kioo hata Tanasha alikuwa anaonekana hapa, mbona kipo chumbani kwa Diamond hiki? Yaani watu ile nyumba ya Diamond kusema kwamba yote wanaifahamu namna ilivyo. Kwa hiyo ikitokea tu kitu kidogo tu wanajua Zari hapa. Mpaka watu wakafikia wakaenda mbali zaidi, kuna vitu ambavyo wakavifikiri huenda Zari na Diamond vinafanyika kule, lakini yeye anazidi kutuambia ama anazidi kutuaminisha kupitia picha kwamba amesha move on sasa hivi. Yani kwamba yupo kwenye mahusiano. Unapomuona yeye na Diamond ni mtu tu na yani ni co-parents ambayo iko strong sana. Na Zari anakwambia huwa anafanya yote kwa sababu ya kuwapa furaha watoto wake. Huenda hataki watoto wake waelewe kwa namna moja ama nyingine kitu kinachoendelea, japokuwa yani bora wakue wakielewa kuliko yeye awaambie. Kwa sababu nahisi na nafikiri kabisa kwamba wanakuwa wanamuona kule King Bae mara nyingi sana huwa anatoka nao out. Unaona kabisa wanaenda huko anakula bata, King Bae anakuwa anampakata Zari, anampakata Tiffah na Nillan. Kwa hiyo wanamuita uncle, wanajua. Mpaka watu wakasema jamani, hivi mpaka sasa hivi hao watoto wana uncle wangapi ambao tayari wameshatambulishwa? Kwa hiyo inakuwa ni jambo ambalo yani hivyo, lakini ni mapenzi tu ya wale. Yule baba amemkuta Zari na ikabidi aelewe kabisa kwamba nimemkuta Zari na watoto. Kwa hiyo watoto wa mwenzangu nao watakuwa watoto wangu. Na ndio maana hata hivyo wanatoka wote wanafanya nini na mambo mengine kama hiyo, na watoto pia wanatoka nao. Kwa hiyo hata yule naye anaelewa. Kwa hiyo ni vizuri sana, unajua unapoingia kwenye mahusiano na mtu uelewe kabisa kwamba okay, wewe nimekukuta na watoto, una uhusiano gani kati ya baba na watoto na wewe? Yani kuna uhusiano gani? Je, ni wa co-parents, ni wa kulea watoto tu, ama kuna yale mengine ambayo yanaendelea? Kwa hiyo huenda walishazungumza hayo na wakawekana sawa. Na ila maisha ya ustaa, ukiwa kwenye mahusiano na star inabidi uvumilie mengi, kwa sababu mengi utayasikia na mengi utayaona. Kikubwa tu ni moyo wake, ni moyo wako pale ulipo, uaminifu na imani juu ya mtu ambaye uko naye. Laiti kama hutakuwa na imani ama hamtakuwa mnaaminiana, sidhani kama mnaweza mkafikia malengo, kwa sababu pressure ni nyingi sana, react ni nyingi sana, reaction ni nyingi sana. Kila mmoja kwa Zari anazungumza kile ambacho anakijua, kwa Diamond na Zari anazungumza kile ambacho anakijua. Hata juzi hapa kwenye post yake Zari alivyopost, yupo kwenye ile Cadillac ama new car ya Diamond Platnumz ambayo inasemekana amenunua kwenye milioni 700 hivi, unaona, ni yani si chini ya milioni 700. Alivyopanda kwenye ile gari watu wakawa wanasema, na hapa Diamond Platnumz kuna video nyingine sana, kuna video nyingine alikuwa anaonekana yuko na Zari mule, watu wakasema jamani, hii kweli ni co-parents. Lakini kwa namna moja ama nyingine ni watu ambao wanasapotiana kwa chochote kile, kwa sababu wanajua kabisa cha huyu ndicho cha wanangu. Kwa hiyo ndicho wanachokifanya kwa ajili tu ya mapenzi ya watoto wao na si kingine kinachoendelea. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa mara ya kwanza weekend hii hapa Zari ametupostia picha. Si mara ya kwanza, I can say, baada ya kurudi South Africa. Hayo ndio mapokezi aliyofanyiwa na Dark Stallion wake ambaye ni new baby wake ambaye tunamfahamu kwa sasa hivi. Hii inatuaminisha kwamba chochote kile unachokiona kati yake yeye na Diamond ni kwa ajili ya mapenzi ya watoto wake ama kuwapa furaha watoto wake, kwa sababu unajua kuna muda watoto wana miss kumuona baba na mama akiwa pamoja, wanatamani akigeuka kumuone baba, akigeuka kumuone mama kwa pamoja. Kwa hiyo inakuwa inapendeza. Ndio maana alikuja tu siku chache kwa ajili ya kazi, lakini akaona ngoja ni wabebe na watoto, hata kama Diamond Platnumz ametoka huku siku za hivi karibuni, lakini watoto nao wanakuwa na uhitaji na mambo mengine kama hayo. Na unafahamu kabisa kuna muda mrefu sana walikuwa hakuna yale mawasiliano na ukaribu. Kwa hiyo kipindi hiki wanakitumia vizuri kwa ajili ya kureplace yale yote ambayo hayakufanyika kwa muda mrefu. Anyway, mtandao kumradhi. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili? Uta drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.